DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Jumuiya ya kimataifa yataja wasiwasi wake kufuatia maandamano ya vurugu nchini Kenya. Kanada yawataka raia wake kuondoka Lebanon kufuatia kitisho cha vita kati ya Israel na Hezbollah. Na mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Urusi wazungumza na kujadili kuhusu vita nchini Ukraine. Habari kamili. Nairobi. Zaidi ya mataifa 10 ya magharibi yameelezea wasiwasi wao mkubwa kufuatia ghasia zilizoshuhudiwa hapo jana wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la kodi na ushuru nchini Kenya, ambapo watu watano wameripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Katika taarifa yao ya pamoja, balozi za nchi 13 zikiwemo Kanada, Ujerumani, Uingereza na Marekani zimetaja kushtushwa mno na matukio yaliyoshuhudiwa nje ya bunge la Kenya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewataka polisi na vikosi vya usalama kujizuia na matendo ya kutumia nguvu kupita kiasi, huku akitoa wito wa kufanyika maandamano ya amani. Waandamanaji walivamia na kuchoma moto majengo ya bunge wakipinga hatua ya bunge hilo kupitisha mswada wa sheria wa fedha ya mwaka 2024. Rais William Ruto amelihutubia taifa na kuapa kuchukua msimamo mkali dhidi ya vurugu na machafuko yaliyoshuhudiwa hapo jana. Ottawa. Kanada imewataka raia wake kuondoka Lebanon kufuatia wasiwasi unaoongezeka wa kuzuka vita kati ya Israel na wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Kanada Melanie Joly amesema katika taarifa yake hapo jana kwamba hali ya usalama nchini Lebanon inazidi kuwa tete na isiyotabirika na hivyo kuwataka raia wa Kanada kuondoka wakati huu kukiwa bado kuna usafiri wa ndege. Israel na Hezbollah ambao ni wanamgambo wa madhehebu ya Shia wa Lebanon wamekuwa wakipambana karibu kila siku kwa zaidi ya miezi 8, lakini makabiliano yao yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika wiki za hivi karibuni. Washington. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amefanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi baada ya serikali ya Moscow kuionya Marekani kuwa italipiza kisasi kufuatia shambulio la Ukraine kwenye rasi ya Crimea. Msemaji wa wizara ya ulinzi ya Marekani Pat Ryder amesema Austin alisisitiza umuhimu wa kudumisha njia za mawasiliano baina ya nchi hizo mbili, hasa wakati huu kukiwa na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov alionyesha hatari inayoongezeka ya kutanuka kwa vita kutokana na uwasilishwaji wa silaha za Marekani kwa Ukraine. Hata hivyo, pande zote mbili hazikutoa maelezo zaidi. Saipan. Mwanzilishi wa mtandao wa kufichua siri za serikali wa WikiLeaks Julian Assange amekutwa na hatia kwa kosa moja la kula njama ili kukusanya na kufichua nyaraka za siri za Marekani. Hayo ni kulingana na ripoti zilizotolewa na vyombo vya habari kutoka mahakama ya wilaya ya Saipan katika visiwa vya Mariana vilivyopo chini ya himaya ya Marekani. Assange ametangazwa kuwa huru baada ya kufikia makubaliano na Wizara ya Sheria ya Marekani ili kukubali kosa kwa mashtaka hayo ya uhalifu na hivyo kumaliza sakata la muda mrefu la kisheria. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Gaborone, Botswana. Makundi yenye itikadi kali na yenye mafungamano na makundi ya kigaidi ya Al-Qaida na lile linalojiita dola la Kiislamu IS yamekuwa yakijiimarisha na kuongeza ushawishi wao kote barani Afrika na hivyo kuzusha wasiwasi kwamba wanaweza kuishambulia Marekani au washirika wake wa Magharibi. Hayo yameelezwa na maafisa wa ulinzi na kijeshi wa Marekani walipohudhuria mkutano wa kilele wa wakuu wa ulinzi wa Afrika ulioanza hapo jana nchini Botswana. Maafisa wa Marekani wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa ukosefu wa utulivu barani Afrika ambapo mataifa kadhaa yameshuhudia mapinduzi ya kijeshi na hivyo kusababisha kuondolewa kwa vikosi vya Marekani na kupungua kwa harakati zake za kijasusi barani humo. New Delhi. Rahul Gandhi ambaye ni mpinzani wa waziri mkuu wa India Narendra Modi ameteuliwa kuongoza kambi ya upinzani katika bunge la nchi hiyo. Wadhifa huo muhimu ambao umekuwa wazi kwa muongo mmoja unachukuliwa kama changamoto kubwa kwa serikali ya Narendra Modi. Hatua hii ni muhimu kwa sababu katika tawala mbili zilizopita, chama cha Congress cha Gandhi kilichowahi kuwa na nguvu nchini India hakikuwa na viti vya kutosha bungeni ili kushikilia wadhifa huo. Waziri Mkuu Narendra Modi ameutolea wito wa upinzani kuimarisha makubaliano yao kufuatia matokeo mabaya katika uchaguzi wa mwezi huu ambao ulimlazimu kuunda serikali ya mseto na hivyo kusalia madarakani kwa muhula wa tatu. Cologne. Na katika michuano ya Euro inayoendelea hapa Ujerumani, usiku wa jana England walifuzu hatua ya mtoano baada ya kulazimishwa sare ya kutofungana na Slovenia. Matokeo hayo yameiwezesha kwa mara ya kwanza Slovenia kufika hatua ya 16 bora, huku Croatia wakiyaaga mashindano. Denmark walitoka pia sare ya kutofungana na Serbia, huku Ufaransa pia ikitoka sare ya bao 1-1 na Poland. Austria wameifunga Uholanzi mabao 3-2, na leo hii Slovakia watashuka dimbani na Romania, huku Ubelgiji wakimenyana na Ukraine. Baadaye usiku Georgia watapambana na Ureno, huku Uturuki wakishuka dimbani na Jamhuri ya Czech. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Nami ni Bakari Ubena.